Warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ndugu wapendwa wa Kiislamu, kwanza shukurani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba masiku ya watu yeye ndiye anayeyabadilisha kihali, pale anaposema Allah Subhanahu, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas. Ikiwa sekunde inajenga dakika, dakika ikajenga saa, saa ikajenga siku, siku ikajenga wiki, wiki ikajenga mwezi, mwezi ukajenga mwaka. Mwaka kikalenda ya miladia ina siku 365, na huu mwaka kikalenda ya Kiislamu haina siku maalum, siku zake zinabadilika kulingana na mwandamo wa mwezi. Hii leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2018 kimiladia. Zimesalia siku chache, sio Waislamu bali walimwengu wanavyosema wapate kupindua mwaka. Na kwa bahati mbaya pia baadhi ya Waislamu nao wamejikuta pia vile vile wakiunga laini na kuunga chama cha kupindua mwaka, na wao vile vile wakawa wanapindua mwaka. Baya zaidi ni kwamba baadhi ya Waislamu hawa, achilia mbali ya kwamba wanapindua mwaka, vile vile wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhana kwenye upinduzi wa mwaka. Ahbabi alkiram, kuna baadhi yetu tumeshakubali na kuitakidi ya kwamba hatuwezi sisi Waislamu kuhuisha Uislamu kiukamilifu mpaka tutabe na tufuate mila nyinginezo zisizokuwa za Kiislamu. Hii leo baadhi ya biashara za Waislamu zimeathirika. Hazikuathirika kuwa hazipati faida, hapana, mashallah, zinaingiza faida kwa wingi, lakini biashara zimeathirika kwa sababu Zinatafuta soko kulingana na hali ya wanadamu walivyo, na hatimaye pia vile vile Waislamu na biashara zao wakatafuta soko kwa kuanika nembo za kuwatakia ndugu zetu wa kibinadamu kheri ya Krismasi, na pia vile vile kuwatakia walimwengu Happy New Year. Hapa ndipo kizungumkuti kilichotupata sisi Waislamu. Kuna baadhi ya watu wanakataza mambo mutlaqan, jambo fulani haram, usisherekee, lakini hawatoi sababu na maelezo msingi ambayo yanaweza kumwezesha yule Muislamu, hata ndugu yake wa kibinadamu au Mkenya mwenzake wa Kikristo akimuuliza mbona usherehekei sherehe yetu, awe ana hoja nzuri zinazopendeza ambazo anaweza mpatia ndugu yake wa kibinadamu kama huyo. Kalenda ya kimiladia ni kalenda isiyokuwa ya Kiislamu, na kalenda hii ni kalenda ambayo kwamba ilianzishwa mwaka wa 1582, na si mwingine alianzisha kalenda hii ni kiongozi wa kanisa la Kikatholiki Mzee Pope, ndiye aliyeanzisha kalenda hii kwa maslahi ya wafuasi wa dini yake. Lakini kalenda hii ilipigiwa upato miaka 46 kabla hajazaliwa Nabii Isa alayhi salam, na ikatapakaa kalenda hii katika bara la Europa, muasisi wake akiwa ni mtu aitwaye Julius Caesar. Mwaka mpya wa kwanza uliopigiwa upato na ukasherekewa kwa kalenda hii ulisherekewa mwaka wa 709, na hapa ndipo wakaweza kubuni miezi 12 ya kuanzia Januari hadi Disemba. Tuzungumzie mwezi huu wa kilimwengu kwa sababu una maslahi ndani ya umma wa Kiislamu. Mwezi au miaka hii ya kimiladia ni miaka ambayo kwamba miezi yake iko maalum, siku zake ziko maalum. Itategemea kama ni days clear in each leap year, ndiyo ubadiliko wa masiku unapatikaniwa. Siku 30 ziko na Septemba, April, June na Novemba. Zilizobaki zina siku 31, isipokuwa mwezi wa pili wa Februari ambao kwamba una siku 24 ya siku zilizo wazi, days clear, na una siku 29 in each leap year. Hii miezi ya kilimwengu ni miezi ambayo kwamba wanasema ulamaul fuqaha ni miezi ambayo kwamba Muislamu ameruhusika kuifuata kimasalih ya dunia yake, lakini wameweka tahadhari ya Muislamu kutoikumbatia miezi hii mia chini ya mia, na hadi akajikuta pia kiitikadi za dini zisizo dini ya kwake, akawa vile vile Muislamu kama huyu anafuata. Hii miezi ya kilimwengu ni miezi mizuri kwetu sisi iwapo tunazihesabu na kuziangalia siku katika maendeleo yetu ya kiuchumi, ya kielimu, ya kiteknolojia, ya kisayansi, ya kibiashara. Haya masalih haya, tarehe hizi ni nzuri sana kwetu sisi, lakini tarehe hizi zinaathiri dini yetu vibaya, haswa panapokuwa na sikukuu mbalimbali ndani ya masiku haya ya kalenda za kilimwengu. Mathalan, siku ya Valentine wanasema ni siku ya wapendanao. Baadhi ya Waislamu wamejikuta pabaya, hata pia nao wakawa wanavaa mavazi mekundu na kupeana kadi na maua mekundu, eti pia nao wanapendana. Pana sikukuu nyinginezo nyingi ambazo kwamba zinapatikaniwa ndani ya miezi hii na miaka hii ya kilimwengu. Jukumu la Muislamu anapaswa aheshimu, lakini hapaswi kwa itikadi naye kuwa ni mwenye kutekeleza sherehe kama hizi, kwa sababu sherehe kama hizi ni mtego wa wazi wa manaswara na Mayahudi. Allah subhanahu anampa tahadhari Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ndani ya Suratul Baqara, tizama 100 aya ya 120. Allah subhanahu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda, nakatu neno lan, wananahu wanakwambia hii ni harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba haiwezi kitendo kinachofuata kubadilika kwa hali yoyote ile. Walan nakatu tarda, hawatokuwa radhi, anka alyahud, mayahudi, wala nasara, na wala manasara, hatta tattabia millatahum, mpaka ufuate mila zao wao. Alhafidh Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari, mmoja wa ulama tafasir, anaieleza aya hii, anasema walaisatil yahudu ya Muhammad wala nasara biradhiyatin anka abada, si mayahudi tu ewe Muhammad na wala si manasara kuwa radhi na wewe milele. Katu hawawezi kuwa radhi. Hatta tattabia millatahum, ni mpaka uwe ni mwenye kutaba na kufata mila zao. Ahbabi alkiram, hii ni akhiru zaman, na kwa bahati mbaya Waislamu wengi hawana khera na dini na sherehe zao za Kiislamu. Mimi nawapendea Wakristo na kitu kimoja, wana khera na dini zao na sherehe zao, na wala haijawahi kutokea walau siku moja ukamwona Mkristo amevaa kanzu kiimani naye anasherekea Idul Fitri ama Idul Adha. Kwa nini? Kwa sababu wana khera na dini yao. Lakini unawakuta Waislamu wanasherehekea dini, sherehe za dini za kikufari, dini ambazo kwamba sherehe sio za kwao, na baya zaidi zinamtoa Muislamu kwenye akida yake sahihi ya Kiislamu 100 chini ya 100. Lakini baadhi yetu tunasema ya kwamba ni dunia hii bana, hii ni dunia bana, tupe nafasi nasi tule nanasi. Hakuna aliyekukataza kula nanasi Muislamu, lakini nafasi unayoiomba yako ya kula nanasi, unakula nanasi ambalo kwamba silo la halali kwako.
Inathibiti hii leo mpaka baadhi ya Waislamu wanalewa kwa kunywa pombe. Wazee wangu mnaweza kunikubalia, zamani miaka ya 90, 80, kumkuta Muislamu anakunywa pombe haswa hadharani, buruju zile, ni nadhara sana, ni vigumu sana. Waislamu wao lao kubwa baadhi ni labda watafune madude yale, ile kutafuna miraa kwa wao sawa kabisa, lakini ile inakuwa ni aibu kwa Waislamu kunywa pombe. Lakini imethibiti hivi sasa kwa sherehe zisizo zetu, ukawaona Waislamu nao wanakunywa pombe. Siku moja na mhoji mmoja wa wanaoendesha tuktuk hizi, hakuwa Muislamu, ananiambia shekhe, wacha bana, wananituma mimi. Waislamu wenye pesa zao wananituma mimi, tena si ile mizinga midogo, ile mizinga ile ukifungua puff inaruka ile, na nikiwaletea wanafurahika sana. Usafiri wa tuktuk ni shilingi 50, 100, mimi unipatia 1000, 2000. Subhana al-Malik al-Quddus. Waislamu wanarengwa siku hizi ndani ya sherehe zisizokuwa zetu sisi, na Muislamu anahisi kunyongwa, haswatan ikiwa ni sherehe ya Idul Udhiya, anapaswa sunna achinje wala mbuzi, kwake yeye hiyo ni dhiki. Lakini kwake yeye si dhiki kutembelea madisko kwa sababu wasanii fulani wamekuja hivi sasa, awe ni VVVIP atoe 5,000 ende akatizame namna gani wanaume wanavyotingisha maungo viuno mithili ya nyigu. Wapi Uislamu wetu? Dini yetu ya Kiislamu iko wapi katika maisha yetu? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa huwa fil Arafa, yupo kwenye kisimamo cha Arafa, anateremshiwa aya na Mwenyezi Mungu Subhana, anaambiwa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Alyawm, hii leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu nyie dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyie neema yangu. Wa raditu lakum alislam dina, na niko radhi ya kuwa Uislamu ndiyo yenu dini. Hakuna miongoni mwetu sisi aliyeandika barua kabla hajazaliwa awe ni Muislamu. Yuko hapa? Na kama yupo, hebu ainue mkono tumuone. Bila shaka hakuna. Mimi nawe tumekuwa Waislamu ni bahati, ni tunu, ni zawadi isiyokuwa na mfano wa thamani yake ulimwengu mzima. Lakini mbona twajitesa na ulimwengu? Mbona twajifedhehesha na ulimwengu? Inakuwaje kuona hadi madada wa Kiislamu nao vile vile wanajaa masaluni mbalimbali ya kilimwengu, wanajipodoa podopodo eti kwa sababu ya sherehe ambazo kwamba zinawatoa wao 100 chini ya 100 katika imani yao ya Kiislamu. Ahbabi alkiram, sikusimama hapa kukejeli dini nyinginezo, la hasha wa kalla, lakini nimesimama mbele yenu kuchunga dini yangu na kukuhimiza wewe kuichunga dini yako ambayo kwamba ndiyo dini teule ya kipekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu asema, inna dina inda Allahi alislam. Dini ya ndugu zetu wa kibinadamu na wa kinchi wa Kikristo ni dini ambayo kwamba wanaamini Mungu watatu: Mungu Mwana, Mungu Mama na Mungu Roho Mtakatifu.
Muislamu ana imani ya kuamini Mungu mmoja. Hii ni sawa na mwanachama wa Jubilee na mwanachama wa NASA. Kimfano, mfuasi wa mwanachama wa NASA akifata manifesto ya Jubilee anakuwa mwasi, anaweza pigwa disciplinary charges akaondoshwa kwenye chama. Japo sasa alhamdulillah taifa la Kenya linafurahikia handshake ya viongozi wawili. Sipo kwenye siasa, na wapigia mfano wa uhai mupate kufahamu. Kwa hiyo Muislamu akiwa ataitakidi ya kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu kiimani, takuwa ametoka, ameasi, amekufuru dini yake. Hivyo basi anawajibika Muislamu huyu awe ni mtu wa kuwa na ghera na kuichunga dini yake kama namna Mkristo alivyo na khera wa kuichunga dini yake. Ahbabi alkiram, hakuna miezi iliyo mizuri zaidi ulimwengu mzima kama miezi ya Kiislamu. Na miezi ya Kiislamu ni miezi 12. Allah subhanahu asema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Hakika iddata shuhuri, miezi iliyofaridhika mbele ya Mwenyezi Mungu, 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, ndani ya kitabu cha Allah subhanahu. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangia siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 hiyo pana miezi minne mitukufu. Hii leo ukimuuliza Muislamu kijana wa kileo akupatie fixture ya UEFA Champions League ya mwaka 2019, atakupatia kuanzia tarehe yake na mwezi wake na siku gani itaisha. Lakini umuulize Muislamu huyo huyo akupe tarehe na mwezi ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisafiri kutoka Maka hadi Madina hadi wingu wa saba na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ataishia kujiumauma kucha, hajui, hana kopi kwa lugha ya kileo, hana habari. Leo utamtajia akupe tarehe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu alimnusuru Nabii Musa alayhi salam na wafuasi wake dhidi ya maangamivu na mikono miovu ya Firauni, ataishia kujikuna kichwa. Lakini muulize lini yule kocha wa Manchester alifutwa kazi na nani aliyewekwa, atakwambia. Hii ni miswiba mikubwa sana Waislamu. Hii ni miswiba mikubwa sana ikhwani fillah. Ndio maana matendo yetu mema sisi ni machache, kwa sababu hatuendi sambamba na tarehe ya Kiislamu tupate yale matukio mbalimbali, na ni kipi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichokifanya tarehe fulani na mwezi fulani ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Tumekosa, twaishia kujifananisha na wengine wasiokuwa sisi, na baya zaidi hata wao hawana habari na dini yetu na namna gani sisi mila yetu inavyokuwa. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema anayejifananisha na watu fulani basi yu miongoni mwao. Ikhwata al-imani wal Islam, hii leo tupo Tarehe gani? Tuko mwezi gani? Tuko mwaka gani? Hili swali lao nitalitupa mbele yenu, watakaolijibu ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka katika ulimwengu wa Kiislamu, tumeingia katika ulimwengu wa kidunia. Sisi ni hesabu tu za kilimwengu tu basi ndizo zetu, wala hatuna hesabu za Kiislamu ambazo kwamba ni daraja la amani, la salama na toshelezi ambalo kwamba mimi na wewe litatufikisha hadi akhira salama salimini. Tarehe ya Kiislamu ina umuhimu mkubwa kwa kila Muislamu kufahamu na matukio yake mbalimbali ili apate kuuisha Uislamu kiukamilifu. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, ingieni ndani ya Uislamu hali ya kuwa ni wazima wazima, sio vitu fulani wavitaka vya Kiislamu, vitu fulani hauvitaki vya Kiislamu. Hasha wakalla, sio kufuata dini, sio kuingia katika dini. Udkhulu, ingieni, fi silmi kafa, katika Uislamu wazima wazima. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala musifate nyenendo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliye dhahiri. Ahbabi alkiram, kutowachosha sana, lakini kuihimiza nafsi yangu na kuzihimiza nafsi zenu umuhimu wa kufata kalenda ya Kiislamu, kalenda ambayo kwamba ilianza pale Waislamu walipogura kutoka Maka kwenda Madina, na muasisi wake alikuwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Leo tu katika mwaka 1440 baada ya hijri, baada al-hijri, baada ya kugura kutoka Maka kwenda Madina. Na wala hujakatazwa na dini yako kufata kalenda za kilimwengu, ni ruhusa kama namna baadhi ya ulama ulfuqaha wanavyoeleza, ili maslahi yako ya kilimwengu yawe ni mepesi na ya kuwezeshe kutekeleza maslahi yako ya kidini. Waislamu, kumalizia malizia, kuna baadhi ya Waislamu wanapata tabu sana kipindi cha Krismasi na kipindi cha Happy New Year, kwa sababu kuna baadhi ya jamaa zao sio Waislamu, ima ni Wakristo. Unamkuta Muislamu mamake babake wote ni Wakristo, na kuanzia mwanzo wa mwaka hawajakutana hawa, ima kijana yuko mjini, wazee wako mashambani. Sasa kijana anapata fursa ya mapumziko kile kipindi ambacho kwamba ni sherehe za watu kama hawa. Sasa mzaziwe ana hamu ya kumuona, anamwalika mwanaye, mwanangu nitembelee kipindi hiki cha mapumziko, angani kutie machoni. Wanasema, je, kidini yafaa ama haifai? Pana khilaf min alulama hapa. Kuna baadhi ya wanavyuoni wamesema haifai, hasa wale ambao kwamba mazingira yao ilikuwa ni ya Waislamu watupu, lakini wengine wakasema inafaa kuwatembelea kwa nia ya kwamba ni wazazi wako na uende ukawafanyie wema, wakiegemeza dalili ndani ya Qur'an, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilunakum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Kwa hiyo ni ruhusa kutembelea wazazi wako, bal usijichanganye na akida yao, heshimu akida yao, lakini amiliana na wao kwa wema, si wazazi wako tu, hadi majirani zako. Jirani anakuletea zawadi, anakwambia Merry Christmas, na wewe akida yako hailingani na ile, Akikwambia hivyo na wewe ukimuitikia, umeathiri akida na dini yako. Zawadi utakataa ama utakubali, pana khilafu kwa wanavyoni vile vile, lakini ni hekima kupokea zawadi na kumwambia kwa masikitiko kwamba hii akida yako siyo ya kwangu. Bahati mbaya mimi naabudu Mwenyezi Mungu mmoja, ila kwa maslahi ya ujirani napokea, kwani siku ya Idi pia nami nitakuletea zawadi yangu na nitatarajia kuwa wewe kama jirani utakuwa ni mwenye kupokea. Uwiano na muamala kati yetu sisi Waislamu na wasiokuwa sisi ni muhimu sana, haswa ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa joto, haswa nchi yetu ya sasa ni nchi iliyojawa na joto la fahamu mbovu kati ya dini mbalimbali. Ni mpaka tuwe na hikma na busara nyingi na walaini ya kuwavutia wasiokuwa sisi waone taswira njema ya Uislamu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala alislam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.